Mgeni rasmi wa wiki ya maonyesho ya utafiti na research ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hususan kwa ndaki ya teknolojia na uhandisi, tunachukua nafasi hii kwanza kukukaribisha na kukushukuru kwa kutenga muda wako kujumuika nasi. Mbele yako ni walimu, wanafunzi na wageni, lakini miongoni mwao pia kuna waonyeshaji wa hizo tafiti na bunifu. Tuna takriban tafiti 32 zilizotoka upande wa walimu na wanafunzi wa postgraduates. Lakini pia undergrads, kama umepata muda wa kuziona, na wenyewe pia wamekuja na tafiti na bunifu kama 32. Kwa hiyo tuna takriban tafiti na bunifu kama 65 ambazo wanafunzi wamekuja na walimu wamekuja kuzionyesha. Niombe basi Rasi Wandasi kukaribisha rasmi ili upate muda wa kuzungumza.
Nimejaribu kupita na mgeni rasmi hapa, tumeona mambo mbalimbali ambayo mnaweza kuonyesha. Naona mwaka huu umekuja watu wengi wamekuja na vitu vipya kabisa. Tunashukuru sana, hasa katika zile programu mpya ambazo ni makadiri wa majenzi na wale wa bunifu majengo wamekuja na vitu vipya kabisa wanaonyesha, na wale ambao wanapima ardhi. Tunashukuru sana kwamba mmejumuika wote, katibu idara zote zipo kwenye maonyesho. Maonyesho haya yana kauli mbiu ambayo inasema utafiti na ubunifu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya viwanda na jamii. Kwa hiyo naomba utoe na saa zako kidogo kwa ajili ya, karibu sana.
Nimeona innovation nyingi ambazo zina direct impact kwenye society. Mfano wa innovation moja nilizoziona ni ile innovation ya kutengeneza mifuko ambayo ni rafiki wa mazingira kwa kutumia mabaki ya mimea ambayo ni mahindi. Hiyo ni innovation ambayo ina direct impact to the society. Nimeona innovation nyingine inayohusiana na mambo ya kujifunza mambo ya umeme, science, yani laboratory, movable laboratory. Kwa hiyo nayo nimeiona. Zote hizi zina direct impact to our society. Upande wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tunajivunia tunapoona jamii, hasa wataalamu wetu, mna invest muda mwingi sana kwenye innovation. Tunajivunia kuona kwamba watu wengi watakapoanza kutumia hizi innovation kutatua matatizo yao. Huko ndiko kujivunia kwetu. Mafanikio ya tume ni kuona kwamba watu wote wanabadilishwa maisha yao kupitia science, technology na innovation. Na kwenye upande huo tume ina kumbi bunifu. Pale tuna ukumbi unaitwa Buni Hub. Hizi kumbi bunifu zinasaidia kwamba kama wewe una utafiti, una innovation yako, kuja pale basi kulelewa katika ile hali ya ubunifu. Lakini vile vile tume inasaidia kujenga kumbi bunifu mbalimbali. Hizo kumbi bunifu ni muhimu ili kulea hizi bunifu zetu na kufikia stage ambapo sasa zinaweza zikaingia moja kwa moja kwenye soko. Baada ya kusema hayo, nadhani nizungumze neno moja ambalo napenda kila mmoja aondoke nalo hapa. Hii ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo hakuna kitu chenye umuhimu kama innovation. Utafiti wowote lazima uendane na innovation. Kwa hiyo napenda kuhimiza au kuwatia moyo innovator kuendelea kuboresha innovation zao zaidi ili ziweze zikaingie kwenye market. Baada ya kusema hivyo, nafungua rasmi sasa Innovation Week ambayo ni Research and Innovation Week Exhibition of the College of Engineering Technology at the University of Dar es Salaam is officially open. Thank you very much.
Tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kutufungulia maonyesho yetu. Ni wakati sasa sisi tutoe shukurani kwa kutuwezeshea jambo hilo. Na Dr. Subira yeye ana neno la shukurani kwako mgeni rasmi.
Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa kuweza kufika mahali hapa pamoja na shughuli nyingi ulizokuwa nazo. Tunakushukuru sana. Tunamshukuru pia na principal kwa kuweza kusimamia zoezi lote hili. Halikuwa rahisi kutafuta hela, kutafuta wanafunzi na walimu kuja kuweza kuhakikisha tunaweza kulifanya zoezi hili.
Tunawashukuru sana pia na uongozi wote waliosimamia Research Week coordinators. Tunashukuru hata wanafunzi na walimu wote walioweza kufika mahali hapa, watu wote waliohusika na upigaji picha. Tunawashukuru kwa kweli, mmeweza kulifanya zoezi hili likawezekana kuwa zuri. Tunaamini kwamba utakapoanza kutembelea na kuona mahali hapa utazidi kujifunza mambo mengi ambayo wanafunzi wetu na University of Dar es Salaam, hasa kitivo hiki cha uhandisi, kinaweza kucontribute kwenye maendeleo haya ya viwanda Tanzania. Asante sana.